Oh, kashakuwa chini. Oh, tuweke. Lete mwanangu. Au fresh. Si hatuna noma. Vipi mzee?
Shwari mwanangu.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wamekuja kipindi ambacho mna hasira sana.
Unajua hasira zilipitiliza. So unajua wanakuambia usifanye maamuzi ukiwa na hasira sana na usifanye maamuzi ukiwa umefurahi sana. Kwa sisi Tuliyajua na ndio maana tulikuwa tumekuja kwenye kipindi ambacho tulikuwa tuna hasira sana.
Kuyajua hayo kabla ya mechi.
Nafikiri zile hasira ndizo ambazo
Rafiki yangu, mwambie tumesikia maneno yake.
Inshallah.
Basi kila la kheri.
Asante sana.
Anko, mwambie umemuuliza kuhusu Mtenje?
Ndio swali nilikuwa nafuata.
Basi muulize.
Salamu zimefika kaka.
Wanakutia ndimu kuhusu Mtenje. Hivi wewe ndio ulimtuma?
Asi wameshinda. Unajua Mtenje ni mchezaji mwenye uzoefu na alizungumza fact. Na mara zote unajua fact huwa inauma. Na ikiuma maana yake dawa imefanyaje? Imeingia. Yeye alizungumza uhalisia kwamba kwenye timu zote ambazo amepita, kwenye nyakati zote ambazo amekutana na Yanga, hajawahi kufungwa zaidi ya magoli mawili. Kwa aliamini hata sisi pia ushindi wa Yanga ungekuwa ni sare ama papatu papatu, ndio hivyo tena goli moja ama tumewafunga chuma chuma nyingi. Lakini
kusema kwamba anakuja kufanya mazoezi ama mnakuja kufanya mazoezi. Wewe binafsi uliamini kama hii mechi kwenu ni mazoezi?
Niliamini itakuwa ni mechi ngumu. Unajua yeye ni mchezaji ana experience kubwa ya kucheza ndani ya uwanja dhidi ya wachezaji wale ambao waliwataja. Mimi nabaki kuwa msemaji na mtazamaji. Kwa hiyo mimi niliishi kwenye maneno ambayo yeye aliyazungumza kwa sababu yeye ni mchezaji. Niliamini amefanya study ya kutosha, anajua wachezaji wa Yanga, lakini vice versa yake imekuwa sisi tumeumia, wenzetu wamefurahi. Laiti kama sisi tungeshinda leo, manake Mtenje Albano angekuwa ni shujaa. Kwa yale maneno ambayo ameyazungumza, nchi nzima ingemuimba na angetoka kifua mbele akawa anajipiga. Niliwaambia mimi. Lakini inaonekana ni kama vile ilikuwa ni kauli fulani vitata kwa sababu hatujafanya vizuri kwenye huo mchezo.
Na kwa nini unasema nchi nzima ingekuwa na muimba kama shujaa? Kwa maana kwamba nchi nzima ni mashabiki wa Yanga?
Sikasema si alisema kwamba tutawafunga, si ndio? Ama ushindi wao ni sare. Kama haya matokeo mawili yangetokea kwa upande wetu, maana yake angekuwa shujaa. Kwa bana Mtenje alisema bana yeye hajawahi kufungwa na Yanga zaidi ya magoli mawili. Kwa hiyo imekuwa tofauti na ndio maana imekuwa story.
Baada ya wewe kusikia zile kauli ulimwambia nini? Au mwalimu pia naye alimwambia nini Mtenje? Au mlimwacha tu?
Kila mmoja ana namna ambavyo alipokea. Mimi naamini mwalimu pia hakuzipokea vizuri. Labda hakuzipokea vizuri kwa sababu ni kama zilikuwa zinamtengenezea mwenyewe pressure Mtenje. Lakini haikuwa pressure mbaya kwa sababu alikuwa anajimotivate yeye mwenyewe. Naamini pia atakuwa amejifunza kupitia hilo. Wakati mwingine mpira unakuwa unabadilika. Kila ambacho unakiamini ndani ya uwanja kinakupa matokeo ya utofauti.
Na niambie sasa, wewe mpira unaujua na unacheza licha ya kuwa afisa habari, sehemu ambapo uwanjani mlikosea technical zaidi tunamwachia mwalimu.
Of course tulikuwa hatuko vizuri, ile compactness kwenye eneo la ulinzi. Wenzetu walikuwa wana attack zile space, wanapita nyuma ya line yetu ya walinzi. Walikuwa wanatumia kila madhaifu ambayo sisi tulikuwa tunayafanya wao kuweza kutengeneza mabao. Ukitazama mabao yote ambayo yamefungwa ni makosa madogo madogo, hasa kimawasiliano baina ya walinzi wetu sisi, of which ndicho ambacho kinasababisha timu nyingi kuadhibiwa. Ukifanya makosa wenzako wanakuadhibu. Kwa jicho langu naamini hatukucheza vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi, na ni eneo ambalo kila mmoja anafahamu kwamba tuna changamoto nalo sana, hasa kwenye kila mechi ambayo tunacheza lazima turuhusu mabao. Kwa hiyo naamini hicho ndicho ambacho kimesababisha sisi tupoteze mchezo. Laiti kama tungecheza vizuri kwenye eneo la ulinzi, basi pengine tungefungwa labda 2-0, 1-0, au hata sisi tungepata mabao ambayo yangesababisha mchezo uwe mgumu zaidi. Unajua kwenye mchezo unaporuhusu mabao mengi kila wakati, hata ile hali ya kujiamini na kutafuta pengine kujikomboa huwa inapotea. Ndicho ambacho kimetokea kwa upande wetu.
Safu ya ushambuliaji je?
Of course hawajafanya vibaya sana. Wanaonekana kama kufanya vibaya kwa sababu tayari tulisharuhusu mabao mengi. Kwa wakawa na mzigo mkubwa sana wa kwanza kusaidia walinzi kulinda, lakini mbili wakati huo huo kutafuta pia namna nzuri ya kuweza kusawazisha mabao na kutafuta ushindi, of which ushakula chuma tatu ndani ya dakika 30 35 lazima tumtapotana uwanjani, na ndicho ambacho kilitokea. Wamecheza vizuri, Edgar alipata chance moja, kama angeitumia vizuri pengine angeongeza idadi yake ya bao, Mokono kadhalika, kina Mbundo kama angetulia nafikiri tungepata mabao mawili matatu na mechi ikawa imezalisha mabao mengi, wao wamepata na sisi tumepata.
Vipi kuhusiana na tutoke nje ya mada, Laurent Makame, ni kweli kuna mazungumzo baina yenu na Yanga?
Mpemba Mkristo, timu zote zimemtaka Mpemba.
Mimi nazungumzia Yanga.
Of course ofa ilikuja.
Lakini tunasubiri kama atafika kwenye demand ambayo sisi tunataka. Sisi tunafanya biashara, sisi mchezaji yeyote tunamuuza wakati wowote.
Ofa yao ni ndogo kuliko mahitaji yenu.
Ofa huwa haiwi ndogo, ila ofa huwa haikidhi mahitaji ambayo sisi tumeweka.
Mahitaji gani hayo?
Tutaweka wazi, ikitimia tutasema bana wamefikia wale makubaliano ambayo sisi tulikuwa tunayataka. Ikiwa sivyo basi ataendelea kubaki, kwa sababu tangu hizi tetesi zimekuwa zikizungumzwa, pengine leo wangekuwa wamevaa jezi ya Yanga kama wangekuwa wamefika kwenye kile kiwango ambacho management ilikuwa inakihitaji.
Usawa mazungumzo baina ya Fountain Gate na Yanga umefikia?
50-50. 50 kwa 50.
Shukrani.
Asante sana.
Yuko salama kwenye ligi yetu. Kama kipimo ni magoli ya Yanga, basi hamna kocha ambaye yuko salama. Cha muhimu ni Karimu ananifuata bwana. Toka muda umeisha. Muda umeisha boss. Karimu, muda umeisha. Asante. Kama kipimo ni hiki, dakika 8 tayari kwani? Bado dakika 5. Kama kipimo ni hiki, basi kuna makocha wengi watafukuzwa, kwa sababu sisi kasi yetu tunakwenda nao sasa hivi ni kasi namba 1 ya kuitafuta robo finali, namba 2 hatuna kificho, tunataka turudi juu ya kilele cha msimamo. Tunafahamu juu ya kilele cha msimamo kuna tembo yuko juu ya mti ambacho tunajua uhakika ni pale amepandishwa. Hiyo tunalijua, kuna tembo juu ya mti na jambo la uhakika ni pale amepandishwa. Jukumu la kushuka tunalijua sisi na tutamshusha inshallah. Niliwaambia mimi jana hapa, sisi kama Young Africans tunafikiria michezo yetu na mchezo dhidi ya huyo tembo juu ya mti ni tutakutana naye. Kwa hiyo tutamshusha sisi wenyewe wala hakuna shida.
Semaji, ukweli usemwe, tumemwona Ladack Chasambi amesema ukweli wake kwamba Maxi Mpia Nzengeli ni sehemu yake ya kujifunza, ingawa upande wake umemchukulia tofauti sana.
Kwani nani kachukulia tofauti? Yaani nafikiri tunapishana kwenye kitu kile kile tu. Sisi tunachambua alichokisema Chasambi, nyie mnachambua tulichokisema sisi. Ni tofauti ni hiyo tu. Amesema kauli ambayo imenyooka kwamba kwenye timu yake hakuna mchezaji ambaye anamtazama kama kioo. Role model maana yake someone ambaye una wish kuwa kama yeye, yani unajifunza kama yeye. Si jambo baya. Kwa sisi kusema kwamba pale kuna wavunja kuni mpaka Chasambi hawezi kujifunza, pia hatukosei, tunachambua alichokisema yeye. Si ndio bwana? Na nimetoa rai kwa wizara inayodili na watoto, yule mtoto alindwe. Kama kazungumza jambo lile, alindwe na haki zake apatiwe. Maana sije katamka vile tena kesho kasikia asubuhi anaanza kumlisha vitu vigumu. Asubuhi anaanza kula ugali, hapana. Asubuhi apewe chakula chake vizuri, mchana apewe vizuri, apikiwe sausage, mayai, wamlee vizuri mtoto. Na kama wakimshindwa, tamke rasmi hapa, kama watamshindwa kumlea ule mtoto, sisi Yanga tunapenda wachezaji wasema kweli. Kama watamshindwa tumwambie dada Chasambi, dogo janja. Sio tu kwamba anamkubali Maxi Mpia kwa mbali. Sisi Yanga tuna uwezo wa kumfanya aje Avic kufanya mazoezi na Maxi Mpia Nzengeli. Ni yeye aamue. Unajua atakapokuwa role model wako maana yake una wish kukutana naye, una wish kupiga naye picha, una wish story mbalimbali. Hiyo fursa ipo. Wakimnyanyasa anipigie simu hii, naenda kumwambia engineer, mtoto ananyanyaswa aje akae na Maxi.
Semaji, mwanzo walikuwa wakisifiwa na wanafunga magoli mengi, leo mshawafikia kwenye idadi ya magoli bado
Hivi tumefika tayari?
mnalingana magoli, bado tofauti ni alama moja tu.
Tunalingana eh? Yaani shida sio wao, shida ni nyie.
Sisi tumefanikiwa.
Wakati sisi tunashinda 1-1, mlikuwa mnasema kiwango chetu kibovu, Yanga haichezi vizuri, shilingi imepinduka, yale maneno nayo yamepinduka, hayapo, hamyazungumzi tena. Sisi bora tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunashinda goli dakika 26, dakika 30. Wenzetu tunashinda goli moja, watu washafika nyumbani kutoka uwanjani, ndio wanapata hilo goli. Lakini hamchambui kwamba kiwango chao kimeshuka. Mnasema wanashinda, wanataka kuchukua ubingwa. Ndugu zangu, narudia kauli yangu tena. Nimesimama hapa kwenye uwanja huu, uwanja ambao muda sio mrefu tutabaki wenyewe na KMC hapa. Msicheke, ni kweli. Hapa hakutapatikana bingwa nchi hii kwa set pieces. Hakutapatikana bingwa kwa ajili ya penalty. Yanga tutahakikisha timu bora ambayo ndio Young Africans inautendea haki mpira kwa kuchukua ubingwa wa ligi nchi hii. End of the story.
Ali Kamwe, mashabiki wa Yanga wamekuwa na imani sasa na timu yao mara baada ya gusa achia twende kwao kufanya kazi. Pengine raundi ya kwanza imetamatika, raundi ya pili inaenda, mnawaahidi nini washabiki kuelekea raundi ya pili na katika mashindano ya CAF Champions League?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mwaka 2024 kwa sababu mwaka kiujumla umekuwa na mafanikio mengi kwetu sisi.
Ukijumlisha season hizi mbili ambazo zimekaa kwenye huu mwaka mmoja, sisi tunahesabu ni mafanikio makubwa sana ambayo tumeyapata kwenye mwaka huu. Lakini la pili, tumeweza kurudisha lile taji ambayo tulilipoteza, kwa maana taji la Ngao ya Jamii tayari limesharudi kabatini. Kwa hiyo tunaendelea kufukuzia mataji mengine ambayo yataukamilisha msimu wetu vizuri, lakini in terms of mwaka 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio sana kwa klabu yetu Young Africans. Jambo la pili ni kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans tuingie sasa 2025 inshallah, Mungu akija tujalie afya njema na uhai, tuingie kwa nguvu kubwa, tuingie kwa umoja, mshikamano na upendo, tuweze kuzidi kuing'arisha timu yetu. Mechi ya kwanza 2025 ni Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Kwa wana Yanga ambao wako mikoani, wana Yanga Dar es Salaam, njooni tufanye sherehe za kufungua mwaka Benjamin Mkapa, tukiwakaribisha TP Englebert Mazembe.
La mwisho milioni inakaribia kuondoka Mshery.
Mmesahau swali moja, ndugu zangu waandishi wa habari.
Tena hilo
Mmesahau kwamba Mzize tayari ameshaenda juu ya bouncer. Hamjauliza, yani mmekaa kimya kwamba Mzize tayari ameshakwenda juu ya bouncer.
Umewahi.
Kama bouncer ataendelea kubakia uwanja huu, kweli, kwa sababu pepo huwa likitolewa halitupwi, huwa linaelekezwa sehemu ya kwenda na lishafika.
kwa maana
Nimetoka wapi? Weke maji, weka wazi.
Bouncer analo pepo la Prince Dube, analo bouncer, ndio imeisha.
Bounce nani sasa?
Jiongezeni.
Mmelipeleka
Huwezi kutoa pepo ukaitupa, ama uitoe ulidirect.
kwa mtu
Limeenda kwa bouncer,
lakini Nesi alienda kuombewa
ndio pepo hilo.
wakati mgumu ndio pale.
Ndio ushaanza huo. Hapa KMC Complex, hapa mnawaambia hapa mtashuhudia machozi mengi sana ndugu zangu waandishi wa habari. Hapa KMC Complex hapa mtashuhudia machozi na milio mingi sana. Kweni na subira, Mungu awajalie uhai, mwaka unapinduka, tutakuwa tunakutana hapa KMC Complex. Semeni inshallah.
Semaji gusa chetu ni kwao ni kwa ajili ya ligi au tunaanzia
Tunaendeleza.
Tutazungumza Jumanne. Kesho Jumanne tutakuwa na press conference kwa ajili ya hiyo mechi, tutazungumza mpango mzima wa maandalizi ya mechi yetu ya TP Mazembe. Bana, asanteni sana.